Msikilizaji, karibu tena katika sehemu ya tatu ya simulizi inayomhusu binti HELLEN. Kumbuka amekutana na penzi la mwanaume wa Dar. Sehemu ya pili tulipoishia ni pale ambapo HELLEN akiwa ametulia, muda huu alipokea ujumbe kutoka kwa Ibra na kumfanya afurahi sana, kwani Ibra alimtumia ujumbe kuwa anahitaji wakatembee pamoja. HELLEN, naomba kesho twende ufukweni tukatembee tembee kidogo. Basi HELLEN akamwambia Ray, siamini yani, Ibra karudi mwenyewe jamani, nimefurahi sana. Kasemaje kwani? Eti anataka kesho twende kwenye matembezi. Ngoja nikupe ujumbe wake usome. Basi HELLEN akampa Ray simu yake, na kweli Ray alisoma ule ujumbe na kutabasamu pia. Ila muda ule ule kuna ujumbe uliingia na kumfanya Ray amwambie HELLEN, kuna ujumbe mwingine kutoka kwenye namba mpya. Nisomee bwana. Sawa, haina shida, nitakusomea. Basi Ray alianza kusoma ule ujumbe. HELLEN, naandika hii meseji huku machozi yananitoka. Hapa nilipo tuna msiba mkubwa sana nyumbani. Mimi Baraka. Baraka karudi kwa mara nyingine tena. Baraka ana visa huyo. Baraka ni mwanaume wa Dar. Tutafahamu zaidi kwamba sura ya Miss Nicole ni ipi? Kwa sababu Baraka ana vitu vingi sana. Baraka ana visa kweli kweli. Baraka anaonyesha tabia ya kumtegemea binti ambaye amempenda. Basi msikilizaji, Ray mara baada ya kuangua kicheko, HELLEN alimwangalia Ray na kumuuliza, sasa ni kitu gani ambacho kimekuchekesha hapo? Ni swala la Baraka kusema kuwa wana msiba, ndio limenichekesha hapa. Kama wana msiba kweli je? Wapi? Yaani hadi leo hujajua uongo wa Baraka tu. Wewe naye rafiki yangu bwana. Yaani huyu Baraka kwa uongo hadi mwisho wa siku hatutajua ukweli ni upi na uongo ni upi. Kwa sababu yani kila muda ni muongo. Sasa tulia HELLEN. Siko kina Baraka unapajua eh? Basi kesho tutaenda tena bila kumwambia wala nini. Na tutaenda kuona huko huko kuhusu huo msiba kama kweli upo. Yaani huyu Baraka ni mjinga kweli kweli. Yaani mjinga sana. Sawa sawa. Yaani huyu Baraka sijui akili zake zipoje jamani. Wakakubaliana kuwa kesho wataenda kwanza kwa kina Baraka ili kushuhudia kuhusu huo msiba. Muda huo huo Baraka akamtumia tena ujumbe HELLEN. Yaani HELLEN, hata kunipa pole jamani. Acha roho mbaya kiasi hicho jamani. Mwenzio nimefiwa, halafu HELLEN unakaa kimya tu. HELLEN alimwambia Ray, ambapo Ray alicheka sana na kumwambia HELLEN, hata usimuulize bwana, mwehu huyo hashindi kukuambia hata dada yake amekufa. Kwa hiyo wewe muache tu, halafu kesho tutaenda kumuumbua huko huko na ujinga wake. Wakaongea kidogo na kuamua kulala kwa muda huo. Kesho yake na mapema kabisa HELLEN na Ray walijiandaa na kutoka, kwani walitaka kushuhudia kama Baraka ana msiba kweli au la. Walifika nyumbani kwa kina Baraka kwenye mida saa 3 asubuhi, ila walimuona Baraka yupo nje akipiga mswaki kwa muda huo. Basi Ray alicheka sana na kutikisa kichwa huku akisema, ona, msiba umemfanya mtu huyu hadi achelewe kuamka, ndio anapiga mswaki muda huu jamani, ndio msibani hapa. Ila Ray, mbona hamna hata watu? Kwani bado huamini tu au bado unaamini kuwa Baraka amefiwa? Hebu twende mlango wa kuingilia.
Wala hata tusimshtue, yani tufike pale tu kama vile majinamizi. Moja kwa moja walienda kwenye mlango wa mbele na kugonga, ambapo walifunguliwa na dadake Baraka aliitwa Zawadi, na muda huo alikuwa ndo akifanya usafi mule ndani. Basi wakina HELLEN walifika na kumsalimia, huku HELLEN akimwambia, pole, nasikia mmefiwa. He jamani, tumefiwa na nani tena? Sijui, ila Baraka ndio kanambia hivyo. Yaani huyu Baraka kazidi sasa jamani. Ndio mambo gani haya? Mmemuuliza kwamba amefiwa na nani? Hatujamuuliza, ila kwa vile napajua hapa ndio maana moja kwa moja nimeamua kuja. Muda kidogo mamake Baraka naye alifika pale sebuleni na kusalimiana na wakina HELLEN, kisha Zawadi akamwambia mama yake, mama, ujue huyu Baraka atatumaliza humu ndani. Haya, kawaambia hawa eti amefiwa jamani. Sijui nani kafa. Yule mama akapumua kidogo na kutikisa kichwa huku akisema, he he he. Yaani hapo Baraka ameanza kupitiliza mipaka kwa kweli. Jamani. Kisha huyu mama alimuita Baraka, ambapo kwa muda mfupi tu Baraka alifika, ila aliona aibu sana kuwaona wakina HELLEN mahali pale. Kisha mama yake akamwambia, haya, waambie sasa umefiwa na nani? Ah mama, huyu hajanielewa. Mimi nilimwambia kwamba nimefiwa na yule mbwa wangu. Alipata ajali. Kwa hiyo naona kama vile hajanielewa vizuri. Nimefiwa na mbwa wangu na sio mtu. He? Wote ndani walijikuta wakiguna. Kisha Baraka akaondoka, ila na kina HELLEN nao waliaga, na mama yake Baraka akawaambia, ila wanangu, mngeniachia hata hela ya vitafunio, maana hata sijui asubuhi hii nitakunywa chai na kitu gani. HELLEN akajihisi aibu, maana hadi mama mtu mzima akiomba ni lazima kazidiwa ukweli. Ikabidi HELLEN atoe hela na kumpatia, halafu wakaondoka. Njiani Ray alikuwa akimwambia HELLEN kuhusu Baraka na ndugu zake. Yaani mara nyingi ukikutana na mwanaume wa daa, jua hata ndugu zake wanaweza kuwa na vitabia hivyo hivyo. Eti yani ile nyumba sijawahi kwenda halafu nisiombwe hela. Yote ni sababu siku ya kwanza uliwaendekeza. Sehemu yoyote unaonekana siku ya kwanza. Ukimwendekeza mtu hata siku ya pili atakuja hivyo hivyo. Yaani kile utakachokifanya siku ya kwanza ndicho ambacho atakishikilia. Sasa rafiki yangu, nitafanyaje au ningefanyaje? Ndio nimepelekwa kwa wakwe halafu naombwa hela, nifanyaje? Mara kuna mdada alitokea mbele yao akawasalimia kidogo na kuanza kuwaambia, jamani, wanaume wa siku hizi wamenishinda kabisa tabia. Bora hata nimekutana nyie siwajui, lakini nitoe hili dukuduku langu la moyoni. Wamefanyaje tena? Sikia, tulipanga naye vizuri, niende nikamsalimie, basi nikaenda vizuri kabisa. Nimefika pale, tumefanya mambo yetu vizuri, nimeenda kuoga, nimerudi, nimevaa na kuondoka. Unajua naangalia kwenye pochi na kuta yule mwanaume kanikombea hela zangu zote, kaniachia hela nauli tu. Hivi kwa nini wanaume wamekuwa na tabia kama hizi jamani? Ray akamwambia, hao tunawaita ni wanaume wa daa. Kumbe ndio wanaume wa daa hawa eh? Ndio, kwa sababu wanaume wa kweli au mwanaume wa kweli hawezi kufanya kitu kama hicho kwa mke wake au kwa mpenzi wake. Akuvizie umeondoka, halafu fungue mkoba wako na kusakura sakura kusache hela yako. Huyu sio mwanaume halisi kiukweli. Huyo ni mwanaume wa daa. Pole sana. Ni pesa ngapi kakuchukulia? Yaani nilikuwa na 16,000 kwenye pochi, kumbe kachukua 15,000 na kuniachia shilingi 1,000 tu kama nauli. Jamani, yani jamani, anachukua hela zangu kama za kwake. Wanaume wengine penzi umpe na pesa kuchukulie. Mpole sana dada, asante. Nimetoa hili dukuduku langu. Yaani hapa nilipo sina hamu na hawa wanaume kabisa.
Sio wote wapo hivyo, ni hao tu wanaume wa Dar ndio wana tabia kama hizo. Basi yule dada aliondoka huku akisikitika sana. Inaonyesha wazi ni kitu ambacho hakukitegemea kabisa. Basi Ray akamwambia HELLEN, umeona hii tabia, unatakiwa kuwa makini sana. Acha mambo yako kuokota okota. Hapana, sasa hivi narudi kwa Ibra wangu. Hebu tuwahi, maana ninataka kutoka naye leo. Basi moja kwa moja walirudi hostel, alafu HELLEN alijiandaa na kutoka kwenda kuonana na mpenzi wake Ibra. Muda huu Ray alikuwa amebaki mwenyewe akijifanyia baadhi ya kazi zake za hapa na pale. Mara alikuja Dennis, basi Ray alimkaribisha vizuri kabisa. He, husemi kama unakuja, ungetukosa wote je? Ingekuwa basi tena, ila nilitaka tu kuwaona. Haya, karibu. Unajua nini Ray? Yale maneno yako siku ile yaliniingia sana. Nimekuja kugundua kuwa nilikuwa naishi maisha ya utumwa. Maisha ya kumtegemea mwanamke ni utumwa, ni uhuru wa bendera, wakati mimi nina nguvu. Umeona eh? Alafu nyewe wanawake mkiona vijihela kidogo mnakuwa na nyodo sana, na ndio maana kuna vitu huwa hawaachiwi kabisa wanawake kuongoza, maana mnajulikana nyie kwa tabia yenu. Ila wanaume mkitambua nafasi yetu katika jamii, basi hizo nyodo za wanawake hazitawasumbua kabisa. Yaani hazitawasumbua hata kidogo. Tatizo ni wanaume kutotambua nafasi yao katika jamii. Unasema ukweli mtupu Ray. Wewe binti una akili sana. Yaani kuna wanaume hawajui ni kwa nini wao wamekuwa wanaume, na hawajui kama mwanaume ni kichwa sasa, tena kichwa cha nyumba. Ni kichwa gani sasa kinachotaka kuongozwa? Kichwa hata kina mwelekeo. Kichwa gani kinaiba hela za mke wake? Kichwa gani kimekalia kuombaomba hela za wanawake? Kichwa gani hudhurumu wanawake? Kichwa gani hicho? Kichwa gani kinakalia uongo tu? Yaani anajua kabisa hapa nimemtapeli mke wangu au mwanamke, halafu anajihisi amani kabisa. Yaani kuna wanaume hawajielewi kabisa, na ndio maana wamewafanya wanaume wote waseme vibaya. Ila wanaume mkiamka jamani, mbona mtatufanya tupagawe zaidi sisi wanawake? Ray, kwa sasa nimeamua kuanzisha biashara yangu na ninaiendesha mimi mwenyewe. Mambo ya kuendeshewa na mwanamke sitaki. Nimeona ni utumwa. Yaani mwanamke anataka uwe chini yake. Yeye akisema basi amesema, yaani huwezi kupinga wala kukataa. Ulichoniambia siku ile kimeniumiza sana akili. Nimefungua jana biashara yangu na nikasema leo nije mara moja nikwambie jambo hilo zuri. Haya, nenda kafanya biashara ikiwa vizuri, njoo tushtue tuweze kukutembelea katika biashara yako. Huo ndio wanaume sasa. Kisha Ray akamwambia Dennis, Dennis, naomba 40,000 nikasuke basi. Ah, Ray, si unajua ndio nimeanza biashara. Na mimi nilitaka nikujaribishe tu ili nione kama kweli umeanza biashara au la. Haya, nakutakia mafanikio mema. Halafu Dennis akaondoka zake. Ray alikuwa anamwangalia huku akicheka tu, maana Ray alikuwa anapenda sana kucheka. Kwa upande wa HELLEN, leo alikuwa na Ibra kwenye maeneo ya fukweni na alifurahi sana na kujikuta wakijadiliana mambo mengi, ambapo HELLEN alimuuliza Ibra, sasa ulipoondoka kwangu ukaenda wapi? Kwani mimi nilienda mahali jamani HELLEN? Siku zote mimi nilikuwa nakupenda wewe, nilikuwa nakuwaza wewe. Hukwenda kwa wanawake wa Dar kweli wewe? HELLEN, usinichekeshe kuhusu hawa viumbe. Nasikia ni wapenda hela balaa. Ka na wanaume wadaje wakoje? Hapo sijui. Ngoja nikachukue vinywaji tuwe tunakunywa hapa huku tukiendelea na story au maongezi yetu. Sawa. Basi Ibra aliinuka, ila baada Ibra kuinuka tu Kuna kijana alienda kukaa pale karibu na HELLEN. Halafu alianza kujitambulisha kwa HELLEN. Mimi ni Junior. Sijui mwenzangu unaitwa nani? He? Kwani shida yako ni nini? Shida yangu ni kufahamiana. Kwani nimekuona kwa muda mrefu sana na of course nimekuelewa sana. Mimi nina mtu wangu, samahani we kaka. Ndio. Si yule pale uliokuwa umekaa naye hapa? Ndio. Kumbe umemuona. Nimemuona ndio. Ila anaonekana ni mshamba sana. Sijui kaja mjini juzi. Hana ushamba wowote. Ni wa hapa hapa yule. Kisha yule mwanaume akaguna kidogo, halafu alianza kumwambia HELLEN kuhusu sifa zake. Unajua nini? Mimi siwezi kuwa kama yule. Mimi ni mwanaume wa hapa hapa DarEsSalaam. Yaani HELLEN alijikuta akianza kucheka baada ya utambulisho kwamba yule kijana ni wa hapa hapa DarEsSalaam. Je, anaweza kuwa ni mwanaume wa Dar kwa mara nyingine tena? Maana HELLEN alikutana na kisanga kweli kweli. Msikilizaji, baada ya HELLEN kufurahi, yule kijana alimuuliza HELLEN, sasa mbona unacheka? Unacheka kitu gani? HELLEN akamuuliza, sema unataka vocha ya bei gani? Kwani unauza vocha? Siuzi vocha, ila ndio zenu nyie wanaume wa Dar, kazi yenu kubwa ni kuomba vocha na kuomba hela. Nani kakudanganya? Sio kunidanganya, ndio mpo hivyo. Kumbe kuna watu upo kwa ajili ya kudhalilisha wanaume wa Dar. Unajua simu yangu ina vocha shilingi ngapi wewe? Sijui. Basi yule kijana Junior alianza kuandika namna ya kutuma salio la muda maongezi na kumtaka HELLEN aingize namba zake ili amrushie vocha. HELLEN alifanya hivyo, na muda huo huo HELLEN aliona ujumbe kuwa amepokea muda wa maongezi wa shilingi 10,000. Kisha yule Junior aliinuka na kumwaga HELLEN. Kwa kweli HELLEN alimshangaa na kumwangalia bila kumaliza. Ibra alirudi kwa HELLEN na vinywaji, huku wakiendelea kuongea naye baadhi ya mambo mbalimbali na namna kurudisha penzi lao. Mara simu ya Ibra ilianza kuita na kumfanya Ibra ainuke na kwenda kuongea nayo pembeni. Kitendo hicho kikamfanya HELLEN kukosa amani kabisa. So unajua tena kaka, wivu. Hivi wewe una wivu kweli? Maana kuna wanawake au wanaume mpenzi wake akirudi tu tayari mikono iko kwenye simu na kuanza kupekua pekua kwamba nani alipiga, nani alituma ujumbe. Ila siku hii Ibra alimwomba HELLEN kuwa waende kulala pamoja. HELLEN hakutaka, kwani ni alikuwa na mahusiano na Ibra tayari. Alimtumia ujumbe Ray, sitarudi leo. Ndio unaenda kutumika shoga yangu. Ha, wewe naye jamani, una mambo sana. Haya bwana, kuwa makini rafiki yangu na kuombea heri. Basi moja kwa moja HELLEN aliondoka na Ibra na kwenda kwenye chumba au kwenye nyumba ya wageni na kulala huko. Usiku wakati Ibra amelala, simu ya Ibra ilianza kuita na kumfanya HELLEN aamke na kuiangalia kwamba ni nani ambaye alikuwa anapiga. Jina likatokea Shani, ila namba ilikuwepo pale. Basi alichofanya ni kuandika ile namba pembeni kwenye simu yake, maana alijiuliza kama yule mtu kaweza kumpigia simu Ibra usiku au kwa muda ule wa saa 7, lazima kutakuwa na kitu, ndio maana akachukua ile namba. Kisha alirudi kulala hadi asubuhi, ambapo waliagana na kurudi moja kwa moja kule hostel. Asubuhi hii Ray alikuwa kifua. Basi wakati anafua aliona kuna kijana amefika pale na kumsalimia, ila Ray alikuwa amemsahau kabisa huyu kijana na kumfanya amuulize, kwani ni nani wewe? Mimi ni Prince, umenisahau? Hata sikukumbuki. Jamani, kuna siku nilifika na HELLEN mahali hapa, nilitaka kulala kama unanikumbuka vizuri. Ah, kumbe ndio wewe mwanaume wa Dar. Sasa Kwa nini unaniita hilo jina? Sababu unapenda vya mteremko na bila shaka muda huu umefuata chai. Ah, sio hivyo bwana. Mimi siko hivyo. Nitakunywa tu. Ray alicheka na kumwambia, kwa bahati mbaya chai hamna, halafu huyu uliyemfuata naye hayupo, hivyo ondoka tu ndugu yangu, maana hakuna utakachokipata kutoka hapa. Tafadhali naomba uondoke. Ah, lakini chai si ndio iliyonileta. Basi nimemfuata HELLEN, namtumia jumbe zangu hajibu. Hadi namshangaa kwa kweli, HELLEN amekuwa ni mtu yule wa zamani au la? Kakuona wewe sio mwanaume unayefaa, ndio maana hakujibu. Unashindwa kujiongeza. Kwa hiyo ina maana nipendi kwa sababu sina hela. Hilo jibu andika kwa herufi kubwa na pigia mstari. Ile wanawake siku hizi bwana, hakuna kitu kabisa. Mnapenda hela we, mnafikiri mmezaliwa nazo. Ila unayemdharau leo, jua kwa kesho atafanikiwa. Maisha ni safari. Basi ukifika kwenye hiyo safari ndio utafute. Sisi sio kukupa mafanikio wewe. Kwa hiyo nenda zako tu. Mtoto wa kiume unakosa hata stara jamani, unatia aibu lo. Basi yule prince aliondoka zake tena bila hata kuaga wala nini. HELLEN alirudi muda ambao Ray amemaliza kufua. Kwa hiyo alienda kuongea naye, ambapo HELLEN alianza kumtania. Umenengeneka we maskini ya Mungu, umerudi umechoka hatari. Haya, Ibra amekupa pesa ngapi? Pesa nini tena jamani? Ibra ni mtu wangu, kwani mimi najiuza hadi nipewe hela? Endelea tu na ujinga wako huo huo. Ndio maana unaenda kuokota hata watu wasioeleweka wewe. Mtu akakuweke ndani kama mkewe, alale na wewe na kuamka na wewe, alafu asikupe hata shilingi 100. Eti unasema kwani unajiuza? Endelea na usemi wako huo huo wa kipuuzi. Shoga yangu, nimerudi vizuri, ila una roho tu ambayo inakuuma sana. Yaani roho inakuuma hatari. Kwa nini sasa? Kuna namba ilikuwa inampigia sana simu Ibra usiku. Nikaamua kuichukua na hisi ni namba ya mwanamke wake. Roho inaniuma sana. Pole. Ukikuta ni namba ya mwanamke utafanyaje? Sijui yani, ila roho inaniuma. Haya ndio nilikuwa nasema. Kwa kweli mimi mapenzi yanisamehe sana, yapite kushoto. Huo ujinga unaofanya HELLEN siwezi kabisa. Yaani lijitu limekupinda huko usiku kucha na halijakupa hata hela yoyote. Alafu ukagundua lina mwanamke mwingine. Yaani nauma hiyo, hata inachoma kama pasi. Hebu lete hiyo namba tupige. Biashara asubuhi, jioni mahesabu, tujue mmoja, halafu tuanze kubembeleza hapa. Basi HELLEN akampa Ray ile namba, ambapo kwa muda ule ule Ray aliipiga ile namba la kuongea nayo. Samahani, naongea na Shani? Ndiyo, mimi Shani, kwani we nani mwenzangu? Samahani, unanifahamu vizuri au unamfahamu Ibra? Ndiyo, kwani kafanyaje? Ni nani yako? Yule Shani alicheka kidogo na kujibu, jamani, ndio maswali gani hayo? Ibra ni mpenzi wangu. HELLEN akamnyang'anya ile simu Ray na kukata. Yani hakutaka kusikiliza au hakutaka kusikia zaidi. Kisha Ray akamwambia, pole sana rafiki yangu. Ukijiona hivyo huwa huwezi kukabiliana na maumivu ya moyo, basi acha kuchunguza kabisa simu ya mwanaume. Utajitesa bure ndugu yangu. Mimi naumia sana. Ibra kasema ananipenda sana. Ndiyo anakupenda, ila pia anampenda sana Shani. Pole mwaya, kaza moyo tu. Nachukia mimi wanaume wa design hii. Usimalize kuwachukia kwanza. Kaja yule mtu wako wa Facebook yule wa kutaka kulala hapa. Simtaki mie. Niache nikalale kwanza. Pole, najua ni kiasi gani umeumia. Bora tu jifanye unapenda hela kama mimi kuliko hao wa kukuumiza moyo.
HELLEN hakuongea tena hapo zaidi, alienda kuoga na kulala, ila hata usingizi haukuja kwani alikuwa akijigeuza kila mara. Jioni ile HELLEN alipigiwa simu na Ibra ila hakuipokea kabisa kwani alikuwa na hasira sana. Ila muda kidogo aliona namba ngeni inapiga, alihisi tu ni Ibra. Aliacha ile simu iite bila kupokea. Ile ile namba ilipoanza kuita tena, aliamua kuipokea. Nani mwenzangu? Ah, jamani, mdada mzuri ndio unakuwa mkali kiasi hicho. Nani? Si useme we ni nani? Junior naongea hapa. Ah, yule mwanaume wa daa. Yaani Ray alikuwa akisikia yule mwanaume wa daa alikuwa akiangua kicheko tu kwa muda ule. Hadi Junior akauliza, ah, jamani, mbona kuna mtu anacheka sana hapo? Ndiyo, anacheka kwa sababu wewe ni mwanaume wa daa. Ndiyo, mimi ni mwanaume wa daa, siwezi kukataa hilo kwani nimezaliwa na kukulia hapa hapa. Haya, una shilingi ngapi? Unaishi wapi? Ili siku moja nije kukutembelea. Hapana, kwa kweli. Ninapoishi hutakiwi kupajua kabisa. Siwezi kukujulisha kwani. Ah, kwa nini? Sina sababu ila siwezi kukujulisha tu. Ray akamwambia HELLEN, mwambie sababu ya wewe ni mwanaume wa daa. Unaogopa au? Kwani unaogopa atazimia? Hadi HELLEN alicheka wakati akiendelea kuongea na ile simu na kumfanya yule Junior aulize tena. Sasa mbona unacheka jamani HELLEN? Mimi naongea na wewe niko serious lakini wewe unacheka. Ray akawa anasema, basi tu. Mwambie ukweli, shauri yako wewe. Basi HELLEN aliamua kukata ile simu maana alijikuta akicheka tu. Alimwangalia Ray na kumwambia, ila Ray jamani, hata hujui kuwa nilikuwa naongea na nani, ila wewe unajibu tu. Si umesema ni mwanaume wa daa? Ndiyo, ndivyo ambavyo kajitambulisha kwangu, ila bado hajaniomba hela. Kwa hiyo unasubiri akombe hela au? Ah, jamani da. Yaani mambo yako huwa unajua mwenyewe, mambo yako ni meusi meusi. Kisha Ray alimuuliza tu HELLEN kuwa siku hii wapike nini ili waweze kula chakula cha usiku. Nadhani tupike tambi tu. Sawa, ngoja nikanunue na kupika. Basi Ray aliondoka kwenda kununua hizo tambi. Ray alipokuwa dukani kununua tambi, alishangaa kushikwa bega na mtu. Kugeuka alimuona Baraka na kumshangaa sana. He, Baraka, upo kwenye mitaa yetu leo? Alafu hata nilikuwa sijahisi kama mmefika kwenye mitaa yenu. Yaani nimefika kwenye mitaa yenu. Karibu. Asante. Basi Ray alinunua pale na kuanza kuongozana Baraka kuelekea hostel huku akiongea baadhi ya vitu. Kwani we Baraka unajishughulisha na nini? Kwa sasa nipo kwenye kampuni fulani hivi inahusika na kutoa magari nje na kuleta nchini. Kwa hiyo mtu anaagiza halafu kampuni yenu inamletea, si ndio? Kama wale makampuni gani makubwa makubwa wale? Labda Silent Ocean huko. Vipi? Na wewe una gari? Gari la nini sasa? Mara nyingine kutembea kwa miguu ni kufanya mazoezi, ila mimi kidogo nimeyumba kiuchumi kwa sasa. Ndio maana HELLEN alikuwa kama hanielewi, ila mimi ni mwanaume mzuri sana. Oh, kumbe. Ila na wewe ulizidi. Ni hata kila siku ni matatizo tu, huna tatizo lolote. Baraka, yani kila siku ni kumwomba HELLEN hela. Hapana, nilikuwa namuomba nikiwa na tatizo tu. Halafu hela zote alizonipa nitamlipa mimi, ngoja tu mambo yangu yakae sawa. Mtanitafsiri mimi vibaya tu. Basi waliongozana hadi hostel, yani HELLEN alishangaa tu kumuona Ray kampeleka Baraka mahali pale. Ila alimkaribisha na kupika zile tambi na waliendana kula naye huku akiongea baadhi ya mambo Na hawakuwa na mashaka kama Baraka anaweza kung'ang'ania hapo kama Prince, kwa sababu tu Baraka walipafahamu nyumbani kwao. Walipomaliza kula waliendelea kuongea na Baraka, huku Baraka akisema, ikifika saa 2:30 nitaondoka, maana muda huu umetulia, hata usafiri unakuwa ni rahisi sana, sio wa kugombaniana. Muda kidogo simu ya Baraka ilianza kuita, halafu akapokea simu ile, ila baada ya muda Baraka aliangua kilio mahali pale. Ikabidi HELLEN na Ray wamuulize kuwa imekuwaje. Vipi tena Baraka, kuna nini? Baba yangu amekufa. HELLEN na Ray walitazamana kwa muda wakishangaa tu. Baraka alizidi kulia pale na kufanya hata Ray na HELLEN waingiwe na roho ya huruma kiasi. Basi walijaribu kumbembeleza pale ili wajue ni wapi pa kuanza kumsaidia. Baraka, pole sana. Ila Baraka aliendelea kulia tu. Baba yangu ndio msaada wangu. Baba yangu ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Nimempoteza baba yangu mimi, hata sijui cha kufanya. Nimempoteza baba yangu mimi. Baadhi ya majirani pale hostel walisikia kilio cha Baraka na kufanya waende pia. Basi walipogundua kuwa Baraka amefiwa, waliwaambia wakina HELLEN wafanye utaratibu wa Baraka kwenda nyumbani kwao. Mnajua ni usiku, basi mngefanya utaratibu waende kwao, ikiwezekana mmoja wenu ajitoe kwenda naye, yani kumsindikiza. Ila wote wawili hawakuwa tayari kwenda na Baraka. Kwa hiyo wale majirani wakashauri kuwa basi ni bora wakodi usafiri ili Baraka arudishe kwao, na waliona hilo ni swala jema. Kwa hiyo walimtafutia Baraka usafiri wa kukodi, ambako kuna baadhi ya majirani pale walimpatia Baraka pesa ya rambirambi na Baraka akaondoka hapo. Je, ni kweli Baraka alikuwa amefiwa au la? Muda wa kulala, Ray na HELLEN walikuwa wakijadiliana, ambapo HELLEN aliuliza, hivi kama uongo je, unamaanisha Baraka hajafiwa na baba yake? Sijui hata kwa nini mawazo kama haya yananijia. Ndio aliye kiasi kile jamani, kama mtoto ni amelia hatari. Yaani kwa mara ya kwanza leo nimemhurumia kabisa Baraka, ila sababu ya uongo wake yaani mtu unashindwa kuamini kwamba ni kweli, lakini unaanza kumwamini kidogo kidogo. Ila leo kati ya huruma kweli. Ila sisi tutaonekana tuna roho mbaya sana, kwa sababu hata tumeshindwa hata kumsindikiza. Kwa kilio kile, muache tu aende. Ila bora hata tungemsindikiza, sema tutajitahidi tu kesho twende nyumbani kwao kwenye msiba. Tukitoka chuo tu tutaenda msibani, sawa? Sawa, hakuna tatizo. Basi muda huu simu ya HELLEN iliita na aliyekuwa akipiga alikuwa ni Junior. Alipokea na kuanza kuongea naye. HELLEN, kesho una ratiba gani? Kesho naenda chuo alafu naenda msibani. Ah, sawa. Nilijua utakuwepo jioni ili twende mbali kidogo tukapiga story mbili tatu. Hapana, kesho ratiba zangu zimebana. Basi HELLEN alikata ile simu na muda kidogo tu waliamua kulala. Kesho yake HELLEN na Ray waliamka kuwahi kwenda kipindi cha asubuhi. Ila baada ya kipindi kama walivyopanga, walirudi nyumbani kujiandaa ili kwenda msibani. Sema tu HELLEN alipokea simu ya Baraka kwa muda huo. He, ni Baraka napiga. Hebu pokea umsikie anasemaje. HELLEN alipokea ile simu na kuanza kuongea na Baraka. HELLEN, mwenzio nimemkosa baba yangu. Pole Baraka, naelewa jinsi unavyoumia, ndio maana tunajiandaa tunakuja huko msibani. Hautatukuta. He, mnaenda wapi? Mzee aliharibika sana, kwa hiyo leo saa 3 asubuhi tumeanza safari, tunamsafirisha kwenda mkoani kuzika. Yaani hivi sasa tupo Chalinze huko. Poleni jamani. Ila hali ni mbaya kwa kweli HELLEN. Unajua kwetu mimi ndio mtoto wa kiume pekee. Basi kila jicho lipo kwangu, hata sielewi itakuwaje. Pole jamani. HELLEN, nakuomba nistiri kwa hili tafadhali mpenzi wangu.
Naomba unikopeshe kiasi chochote cha fedha ulichokuwa nacho. Nisitiri kwa hili aibu yangu hii HELLEN. Naumbuka. Pole Baraka. Ngoja kwanza. HELLEN alivyokata simu aliongea na Ray kuhusu swala lile, ila Ray alisema, jamani, yani Baraka bado tu, yani hadi kwenye misiba yupo kukutapeli tu. Sasa akopeshwe atalipa na makalio yake tu. Yani kiukweli anakera sana Baraka. Anaanza kutoaminika. Sasa tutafanyaje hapo Ray? Sikia, kuna hela ambazo majirani wametoa ili kumpa pole Baraka. Tukasema tutapeleka tunavyoenda nyumbani huko msibani kwao. Hebu tutume hizi kwanza, halafu tujifanye kama tunamkopesha, ingawa inajulikana wazi kuwa Baraka sio mlipaji. Basi tutamhurumia na swala zima la msiba, maana kufiwa ni jambo lingine kabisa kwa jinsi ambavyo tunafikiria. Kwa hiyo kwa muda huo ilibidi HELLEN aende akaweke ile pesa alafu amtumie Baraka, ambapo Baraka alimtumia ujumbe. Asante sana HELLEN, umenisitiri, umenisitiri mama yangu. HELLEN hakumjibu ila alimhurumia tu. Jioni ile HELLEN alitafutwa tena na Junior, kwa hiyo ilibidi amue kwenda kuonana naye, maana hakuwa tena na safari nyingine kwa muda huo, ila aliamua kwenda na rafiki yake Ray. Walikuwa wameongozana huku wakiongea mambo mengi sana. Basi Ray akamuuliza HELLEN, huyo Junior unavyomuona hana soga za wanaume wa daa kweli? Tena anajiita mwanaume wa daa shoga yangu, ila twende ukamuone. Nimebeba hela kamili ya vinywaji, maana hao wanaume wa daa, yaani tukiona anakunywa sana tu tumkimbie mapema, maana asije akatuachie bili yake. Wakakubaliana pale na moja kwa moja ulienda hadi katika eneo ambalo alilokuwepo Junior na alianza kuongea nao. Ila Junior alimuuliza HELLEN, mbona nimekuita mwenyewe lakini umekuja na rafiki yako? Kwani kuna ubaya gani Junior? Ubaya upo. Nilivyokuona sikujua kama ni mwanamke wa Kiswahili, maana wanawake wa Kiswahili ndio zao, yani unamuita mmoja wanakuja saba. Junior, huyu ni rafiki yangu, ni kama ndugu yangu, kwa hiyo lazima nije nimuonyeshe kwamba ni mtu gani ambaye ninaenda kukutana naye. Unajua ni dunia hii sasa hivi. Sijapenda wala nini. Basi Ray akamwambia, umeshindwa hata kuvunga eh? Nivunge nini sasa? Nimemuita peke yake, anakuja na wewe shoga yake. Ningetaka mje wote, si ningesema mimi? Basi yaishe. Ray akainuka na kumwambia HELLEN, HELLEN, kwa heri, utanikuta hostel. Ray akaondoka bila hata kuangalia nyuma. Kisha HELLEN pia akamwambia Junior, kwa heri, tutawasiliana. HELLEN akamkimbilia rafiki yake Ray ili waondoke wote, huku akimwambia, kaa Ray, unafikiri ukiondoka mimi nitabaki na nani? Nenda kabaki na mwanaume wako. Asijiamini yule. Mwanaume wa kweli anakuwa muoga kiasi hicho. Kwa nini shoga yangu? Kwanza hana ustaarabu. Wenzie huwa anaita watu wao pembeni na kuongea nao, lakini yeye kazi ya kulalamika pale pale tu. Yaani anaishi kwa mashaka vibaya mno, utadhani anaogea nje. Kweli ni mwanaume wa daa yule. Kwa hiyo kajua sisi ni wanawake wa daa kuwa tunaenda pale tunywewe tufanye ligi. Mjinga sana yule. Pole kwa kuchukia Ray rafiki yangu. Waliondoka na kurudi hostel. Usiku huu HELLEN akapokea ujumbe toka kwa Baraka. Basi alifungua na kusoma. Samahani, hapa nipo hospitali ya mkoa. Mama yangu kazidiwa na kuchanganyikiwa na kifo cha mzee. Yaani nimechanganyikiwa HELLEN, najihisi kabisa mimi nitakufa tu. Jamani, usiseme hivyo Baraka. Ndio hivyo. Yaani naona nimewekewa mimi tu majanga duniani.
Naumia sana moyoni mwangu. Pole Baraka. Basi HELLEN akamweleza Ray habari za Baraka na Ray akasema, unajua kuna wakati namwonea huruma Baraka, ila kuna wakati naona kama vile anatunga. Unaonaje kesho twende kwa kina Baraka? Eti sawa Ray, tutaenda kesho. Kwa muda huo waliamua kulala tu. Mapema kabisa HELLEN alipokea ujumbe toka kwa Baraka kuwa mama yake Baraka amelazwa. Halafu akatuma ujumbe mwingine, hapa inahitajika kama 200,000. Hata sijui nitaitoa wapi mpenzi wangu. HELLEN akamwambia Ray basi. Ray akasema, makubwa jue. Hebu tujiandae twende huko kwa kina Baraka muda huu. Yaani hata naanza kuhisi vingine yani kabisa. Basi Ray na HELLEN walijiandaa kwa muda ule na kuondoka kuelekea kwa kina Baraka. Ray na HELLEN walifika nyumbani kwa kina Baraka na waliwakuta dada zake Baraka pamoja na mama yao. Kwa kweli walishangaa sana. Basi Ray akauliza, samahani mama, eti baba yuko wapi? Baba yupo huko mkoani. Ray alishangaa sana na kusema, he, kweli Baraka ni mwanaume wa daa. Mama Baraka alimwangalia na kumuuliza Ray, kwa nini umesema Baraka ni mwanaume wa daa? Basi Ray aliamua kuwahadithia jinsi Baraka alivyosema kwamba kuwa baba yake amekufa. Hata walishangaa sana kuhusu lile jambo. Mama Baraka akasema, sasa Baraka atakuwa ameanza uchuro jamani. Yaani kusema baba yake amekufa wakati yupo mkoani jamani. Na pia alisema kuwa wewe umeanguka kwa presha na umelazwa hospitali. Tena magonjwa kibao umekukuta nayo. Kukutibu ni gharama kubwa sana kama shilingi 200,000. He jamani Baraka. Kwa hiyo hayo ni maandalizi ya kusema na mimi nimekufa. Yaani hata sikutegemea kabisa kwamba anaweza kufanya hivi Baraka jamani. Yaani leo akirudi hapa atanieleza vizuri kwa kweli. Sijapenda kabisa. Faraja akadakia pale. Halafu bora angetuambia na sisi ili tujiandae mapema. Mama Baraka akamwambia kwa ukali kidogo, kelele na wewe. Kwa hiyo akwambia ili ujiandae na msiba wa uongo, si ndio? Basi wewe unamwambia kuzidishie wewe kwamba umekufa na kumzushia mwanaume wa watu. Kawapa makazi hapa, halafu mnajishaua shaua kushadia upuuzi kama huo. Yaani upuuzi wa Baraka ninyi mnauona ndio uhai wa maisha yenu. Kwa kweli nimechukia sana. Kisha Mama Baraka akawaambia wakina Ray, mabinti, naomba mnisamehe sana, maana mimi ndiye ambaye nimezaa hili chango. Naona nisingelizaa hili toto lingegeuka uvimbe tumboni na ningekufa kabisa. Hakunisononesha sana Baraka jamani. Hayo matendo hata hayaendani na jinsia yake au na jina lake. Kwa nini amekuwa muongo kiasi hiki? Wakina Ray waliamua tu kuaga, maana huyu mama alionekana kusononeka muda wote kuhusu Baraka. Basi Ray na HELLEN wakiwa njiani wakati wakitoka kwenye nyumba ya wakina Baraka, ndipo HELLEN aliposema, kwa kweli leo mama Baraka kachefukwa jamani, yani hata kutuomba hela kashindwa. Ray akacheka kidogo na kusema, nacheka kama mazuri, ila kiukweli kuna watoto hadi mzazi muda mwingine anawaza kwa nini nilizaa mtoto kama huyu. Kweli kabisa, mtoto anafikia hatua ya kusema wazazi wake wamekufa au wamefariki dunia ili tu yeye apate rambirambi. Si ndio? Umejisemea mwenyewe kuwa wanaume wa daa hao ndio wenye tabia kama hizo, hawaogopi kuriski kwenye matatizo au majanga kama hayo. Ndiyo, yani ni wanaume wa daa ndio wenye uwezo wa kufanya hivi, ila mwanaume halisi hawezi kuthubutu kufanya hivi hata mara moja. Kwanza anaanzaje yani? Ila baada ya mwendo kidogo alikutana na Junior ambaye aliwasalimia kidogo kwa sababu hakujisikia vizuri kwa kile alichokifanya siku ile mpaka HELLEN na Ray waliondoka. Basi HELLEN alimuuliza, huku ndio unapokaa? Hapana, kuna rafiki yangu mmoja huyo anaishi huku. Ameniudhi sana leo. Kafanyaje? Unajua kanipigia simu kuwa kapata ajali, nimtumie pesa. Sijui kalazwa hospitali, sijui nini na nini. Nakuja hospitali hakuna mtu. Nauliza naambiwa hajalazwa mtu kama huyo. Nakutana na rafiki mwingine anasema kamuona huko anakunywa pombe tu. Kwa hiyo hela niliyomtumia mimi ili kaenda kunywa pombe. Ndio naelekea huko huko maana kuna baa nimetajiwa yupo na sio mbali na hapa. Ray akasema, naomba nikashuhudia hilo tatizo la mwanaume wa Dar. Junior akashuka kidogo na kuuliza, kwani huo msemo unamaanisha kitu gani? Unajua mara ya kwanza nimejitambulisha kwa HELLEN, hivyo alibaki anacheka na kuniambia hivyo. Twende kwanza, alafu tukimshuhudia huyo mwanaume wa Dar ndio msemo utauelewa vizuri kwamba unamaanisha kitu gani. Basi Junior aliongozana naye hadi sehemu husika na kumkuta huyo rafiki wa Junior ameshalewa muda huu. Kwa kweli HELLEN alishangaa sana, kwani mtu huyo alikuwa ni Baraka. Walijikuta wakimuuliza kwa mshangao, "He, Baraka? Ndio yeye HELLEN. Ini hata mimi nilihisi kuwa tu ni yeye. Maana hizo swaga za mtu kuumwa, sijui yuko hospitali, sijui kalazwa yuko hoi bin taban, ni swaga za Baraka kabisa. Hizi ni swaga zake." Basi Junior aliwaangalia na kuuliza, "He, kumbe mnamfahamu huyu?" Baraka alijibu, "Ndiyo ananifahamu. Huyo yeye ni mke wangu mkubwa na huyo Ray ni mke wangu mdogo." He, makubwa haya. HELLEN na Ray walijikuta wakisema kwa pamoja, kisha waliamua kuondoka tu pale na kumwacha Baraka akiwa na huyo rafiki yake Junior. HELLEN na Ray waliamua kurudi hostel kwa muda huu, huku wakifanya mambo yao mengi, sababu kesho yake walikuwa wakijiandaa kwenda chuo. Basi wakiwa nje, HELLEN alimuuliza Ray, "Kwa hiyo Junior ni mwanaume wa Dar au sio?" "Ah, bado. Unafikiri kundi lake yule? Ila na yeye siku ile kaonyesha udhaifu, na mwanaume kweli hawezi kuwa mdhaifu kiasi kile. Kwa hiyo bado namtafutia kundi lake kwamba ni A au B. Maana wanaume wa missed call wanafahamika na wanaume wa vizinga hao ndo kabisa wanafahamika. Kwa hiyo bado namtafutia kundi lake, sijajua kundi sahihi ni lipi. Kama yupo kwenye wanaume wa missed call, sura za missed call, basi tutamweka huko. Maana Baraka tayari kundi lake tushalifahamu. Kweli hawezi kuwa mdhaifu vile, kwa hiyo bado ngoje tuangalie. HELLEN akacheka na kusema, "Ila Ray una vituko sana." HELLEN aliingia ndani na kuchukua simu yake. Alikuta Ibra alimpigia simu sana, basi akamwambia HELLEN, "Ibra alinipigia sana simu, sijui anataka kukuomba msamaha. Eni bora urudiane naye, maana wewe unavyookota hadi huruma jamani, kila mtu tu unamuona sahihi kwako. Mwisho wa siku unakutana na wanaume wa Dar. Na wewe ila Ibra kanisaliti. Lakini huna uhakika hajawahi kumfumania, ina hujawahi kumfumania Ibra na huyo mwanamke. Haya, ngoja nimpigie nimsikie anataka kusema kitu gani." Basi HELLEN alimpigia ile namba, yani aliipigia ile namba ya Ibra. Ile cha kushangaza ilipokelewa na sauti ya mtoto wa kike. "Samahani, namuomba mwenye simu. Huwezi kuongea naye bila kupitia kwangu. Kwa hiyo niambie shida yako kwamba unataka kitu gani." "Kwani we ni nani?" "Mimi ni mke wa mwenye hii simu." "Unamaanisha Ibra au?" "Ndiyo Ibra." HELLEN alikata ile simu na kumwangalia Ray, kisha alimwambia na kuinama, Basi Ray alimsogelea na kumfuta machozi rafiki yake. Nimekuwa na Ibra kwenye mahusiano mwaka wa 3 huu, halafu nakutana na mauzauza kama haya. Kweli usiumie rafiki yangu. Huwezi jua ya mbeleni. Jua kuwa Mungu ana mpango mwema na wewe. Usikatishe tamaa na haya matatizo muda mfupi tu. Haya ni majaribu. Nachukia sana mimi. Ndio maana mimi sipendi kuingia kwenye mahusiano rafiki yangu, kwa sababu hiyo hiyo. Wanaume hawaeleweki. Wanakera sana. Ini wanakera kama nini? Pole sana shoga yangu. Alimpoza pale na kuamua kusoma na kulala kwa muda huo. Asubuhi kama kawaida walienda kwenye vipindi chuoni, ila siku hiyo Ray alimwambia HELLEN kuwa akitoka tu kuna mahali ataenda. Kwa hiyo leo HELLEN alibaki mwenyewe chuoni, na alivyokuwa akitoka kuna muda mwanachuo mwingine alikutana naye, na yule mwanachuo alisimama na HELLEN na kumsalimia. Unajua kila siku huwa nakuona HELLEN, kiukweli navutiwa na wewe sana. Nahitaji sana uwe mpenzi wangu. Kwa nini? Sababu nakupenda sana. Unaitwa nani hivi? Maana huwa hata sijawahi kufuatilia jina lako. Mimi naitwa Beka. Beka? Nafurahi kukufahamu basi. Sijui leo tunaweza kupata muda kidogo tuweze kuzungumza. Labda jioni. Kwenye muda gani? Kwenye saa 10 hivi, kwa sababu muda huu kuna mahali naenda. Sawa. HELLEN alibadilishana namba na Beka kisha kuagana naye. Kwa muda huu HELLEN alikuwa akienda mjini, kwani kuna pochi aliona ikitangazwa na aliipenda sana, kwa hiyo alienda kununua ile pochi. HELLEN alipofika pale dukani tu kununua ile pochi, alipotaka kuilipia ile hela akaambiwa, hii imeshalipiwa dada. Kivipi? Yaani kuna mtu kaniwahi? Kwa hiyo nichague nyingine? Hapana, ila kuna mtu kakununulia, yani kashalipia. Nani huyu jamani? Ndio nimeshapata PDG wa mjini. Kasema atakutafuta hewani na utajua kwamba yeye ni nani. Haya, mwambieni asante sana. HELLEN alichukua ile pochi na kuanza kuondoka. Kwa hiyo ilibidi awahi ili aweze kuwahi kipindi darasani. Saa 10 jioni baada ya HELLEN kutoka kwenye kipindi ndipo alipoenda kuonana na Beka, maana alikuwa ni maeneo yale yale ya chuoni. Kwanza nashukuru sana HELLEN kwa kuitikia wito wangu. Ndiyo, unaambiwa kubali kwanza wito ndipo ukatae maneno. Jamani, vibaya hivyo. Mimi najua kuwa tayari umeshanikubali. HELLEN alitabasamu tu, kisha Beka akamwambia HELLEN, hiyo pochi inaonekana ni mpya. Ndiyo, nimeinunua leo. Bei gani? 65,000. Kumbe. Ila wanawake mnapenda mambo ya gharama sana. HELLEN alitabasamu, kisha Beka akamwambia, unaonaje mimi na wewe tukaamua kufanya biashara moja, yani tuweke pamoja? Wewe utatoa 50% na mimi nitatoa 50%, halafu tufanye biashara kubwa. Wewe unaonaje? Ngoja nikafikirie kwanza. HELLEN hata hakutaka kuongea sana, kwani muda huo huo alimwaga huyu Beka. HELLEN alivyorudi hostel alimkuta Ray amesharudi pia na kuanza kuongea naye, ambapo alimueleza kwanza kuhusu ile pochi. Huyo sio Dennis huyo kakununulia kweli? Yaani mimi hata sijui shoga yangu. Ila kwa sasa Dennis akija tena kwangu na mkubali wallahi. Ila ni mwanaume wa daa.
Mwanaume wa daa yule? Ndiyo, ila ni mwanaume ambaye anajielewa, anajali. Akija tena mimi namkubali. Nakwambia mimi namkubali. Nimeshachoka kukopa mimi hela na wanaume. Kisha HELLEN alimwambia Ray kuhusu Beka na kufanya Ray acheke sana na kumwambia, "Ha, yani mwanaume umefahamiana naye leo leo ndio kwanza kakwambia mchange kwa ajili ya yani kwa ajili ya biashara kweli? Yani mwanaume ambaye hujajua hata mapungufu yake kweli? Ah, huyu jamaa naye hatari na nusu, hatari na nusu kweli kweli. Yani mwanaume wa daa kabisa. Mara kuna ujumbe uliingia kwenye simu ya HELLEN muda ule, na HELLEN alimwambia Ray, tena huyo Beka kanitumia ujumbe sasa hivi, hebu soma nione kituko mie. Basi HELLEN akafungua ule ujumbe na kusoma. HELLEN, samahani, naomba uniazime 20,000 alafu kesho nitakurudisha pesa yako. Yaani hapo Ray alianza kucheka kweli kweli. Yaani alicheka kama kawaida yake. Kwa nini hujasanuka tu? Ni mwanaume wa daa huyo. Ray, unacheka nini sasa? Hebu angalia tu tukio zake hizo na wewe. Kwanza ndio kwanza mkakutongoza leo. Tayari kashapanga kuhusu biashara. Au wewe kuwa mchange mfanyi biashara, umeona ni yuko sahihi, ni mwanaume ambaye anaswaga za maendeleo eh? Hujazijua vizuri. Anataka mwanze biashara eti. Yaani hata siku hazijapita tayari kakuomba 20,000. Si mkosi huo? Yaani hamna kitu hapo. Ni mwanaume wa daa. Hivi una mkosi gani jamani HELLEN? Nenda kaoge basi hata maji ya Mwamposa huko basi, Au kaoge maji ya bahari. Utoe hiyo mikosi ya kukuta mijanaume ambayo yani siku mbili tu inaanza kukuomba hela. Ray jamani, mimi sina mkosi. Kumbuka nimenunuliwa pochi. Ila kweli kwa hilo huna mkosi. Ila huyo Beka aliona hiyo pochi yako eh? Aliona. Ndiyo. Hadi akauliza nimenunua bei gani? Si ndio soga za biashara zikaanza hapo. Lo! Yaani kashindwa hata kujiongeza kuwa mwanamke wake ni urembo na vingine na si vinginevyo. Kashindwa kabisa kujiongeza jamani. Lo! Anatia aibu kwa kweli. Sasa nimjibuje? Mwambie kuwa huna hela hadi kesho kuna mahali unatarajia kupata hela. Basi hiyo kesho kama hajakukopa tena, mimi sio Ray. Nikae pale niite mbwa. Ila si amesema angenirudisha kesho. Ina maana kesho atakuwa amepata. Thubutu. Labda sio mwanaume wa daa huyo. Ila kwa mwanaume wa daa ambaye namfahamu mimi hakuna hiyo kitu nakwambia. Labda jua litoke magharibi lielekee mashariki. Mwambie hivyo tu utaona. Basi HELLEN akamjibu Beka kama vile ambavyo Ray amemwambia amjibu. Baada ya hapo waliendelea sasa na mambo yao mengine. Kesho yake kama kawaida walijiandaa na kwenda chuo kuendelea na vipindi. Walipotoka tu, HELLEN alipigiwa simu na Beka, ikabidi akaonane naye na kumwambia Ray, twende ukamwone mkaka mwenyewe. Basi Ray aliongozana na HELLEN hadi alipo Beka na kumsalimia. Kisha HELLEN alimtambulisha Ray kwa Beka na kumfanya Beka aseme, namfahamu huyu mdada, namfahamu sana, ila tu nilikuwa sifahamu jina lake. Ray alishtuka kidogo na kumuuliza Beka, unanifahamu? Kivipi? Sifa yako inajulikana hapa chuoni kuwa unapenda sana kutoa wanaume kasoro na kuwacheka. Hapo Ray alianza tena kucheka, yani alipenda sana kucheka, kisha akamwambia Beka, hapana, mimi sio kwamba napenda sana kutoa kasoro, ila kuna mara nyingine inabidi tu kutoa kasoro, ndio maana inakuwa hivyo. Ila wala mimi siko hivyo.
Kwa hiyo watu wengi wananifahamu, si ndio? Nimekuwa public informer. Sidhani kama kuna mtu asikufahamu wewe. Anaweza sikufahamu kwa jina lako ila akakufahamu kwa sura tu na maneno yako. Nasikia ndiyo tabia yako kubwa sana kucheka watu. Basi nitaacha. Yaani nitaacha kuanzia sasa na kuwa binti mzuri mzuri mzuri. Kweli jirekebishe. Ukiendelea hivyo utakuwa unaangalia tu wenzio wakiolewa, wakipata wachumba wazuri, lakini wewe ukibaki ukisugua gaga tu kwa kuendelea kuwa na machaguo mengi. Ni lini utampata mtu sahihi kwako? Eti kwamba umpate huyu mtu sahihi kabisa kwamba huyu kakamilika kila kitu. Watu tuna mapungufu dada yangu. Basi Ray alicheka tena kisha alimwacha kidogo HELLEN kuendelea maongezi na Beka, ambapo Beka alimuuliza HELLEN, vipi, hujapata ile hela? Hela gani tena jamani? Ile ulioniambia jana kuwa utaipata. Wameniambia watanipatia jioni. Da, jamani, nilikuwa na shida nayo sana yani. Pole. Kwa hiyo na wewe bado tu hujapata, na wewe bado hadi kesho yani nilikuwa na shida hatari. Mimi ningekamilisha hii shida, nina uhakika wa mimi kupata hela kubwa sana. Tena sio hela ndogo, bali ni hela kubwa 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 kinoma. Kumbe hongera. Basi naomba baadaye tuwasiliane tafadhali HELLEN. Sawa, hakuna tatizo. Basi HELLEN alimfuata Ray na kuondoka huku akimuhadithia alichokuwa kiongea Beka na kumfanya Ray acheke tena na kusema, ila mimi nilikwambia HELLEN, yule anaonekana kuwa ni mwanaume wa daa. Hebu ona sasa hiyo kesho ambayo angekulipa, si ndio ndio leo? Aya, mtu anakuambia kwamba sijui hadi kesho kutwa sijui mtondogoo. Si nilikwambia mimi? Kwanza leo ni Jumaa. Asifikirie kesho ataniona hapa. Yaani ndio imekula kwake. Sipokee simu zake ngo. Shauri yako utakuwa huelewi kama mimi. Shauri yako nakwambia. Basi wakarudi zao hostel. Kwa kweli HELLEN kama alivyosema hakupokea simu za Beka, kwani alijua tu lile lile swala la kukopwa ndilo ambalo lilikuwa kwenye akili ya Beka. Jumamosi ya leo walipata mgeni, na mgeni huyo alikuwa ni Dennis. Alifika pale na kuwasalimu, kisha alipokaa tu akamuulizia HELLEN, ulipata zawadi yangu? Kumbe ni wewe ndiye ambaye ulinunulia ile pochi. Asante Dennis. Yote haya ni kwa sababu nakupenda HELLEN. Ila na wewe ueleweki. Yaani huna msimamo kabisa. Ulianza kuniambia mimi kuwa unanipenda, ukaona kama nazingua, ukahamisha majeshi yako kwa rafiki yangu. Halafu sijui umeonaje, naona umerudi tena kwangu na unanipenda. Lo. Ila HELLEN, kwani ukweli hujui? Si unajua fika kuwa mimi ninavyokupenda na kupenda wewe. Hata Ray alikuwa akielewa hilo. Mfano Ray angekubali ungesemaje? Yaani nyie wanaume nyie. Basi tu. Kwa hiyo hujipenda zawadi yangu, si ndio? Zawadi nimeipenda, ila sio tiketi ya wewe kutongoza tongoza tu. Kuwa na msimamo, unakuwa kama mwanaume wa daa. Hapo Ray alicheka kidogo na kusema, naona leo HELLEN amejikaza shoga yangu. Ila kweli Dennis kuwa na msimamo. Hivi kwa mfano mimi ningekukubalia ingekuwaje? Yaani ndio nilikuwa naelekea huko kukubali. Kama hujui. Ray, acha zako bana. Ulikuwa ukijua wazi kuwa nilikuwa nakutania. Mimi sikujua kama ni utani. Mwanamke anataniwa kwenye hisia. Nilijua unamaanisha, yani ndio nilikuwa mbioni kukukubali wewe. Kuwa na msimamo Dennis. Which is which ambacho unakipenda? Yani which is which? Jamani hicho Kiingereza hatari. Mimi sikujua kama unatutania, nilijua unamaanisha. Aya, Nisamee bure kabisa. Yani msimamo wangu ni kuwa nampenda HELLEN. Yani HELLEN nakupenda sana kwa kweli. HELLEN alitulia kimya kwa muda na kumwambia Dennis, naomba nikuchunguze kwanza, halafu ndo nikupe jibu. Ray akadakia na kumwambia HELLEN, ungekuwa hivi kwa wote, basi nadhani usingedanganyika kwa wale vichaa wako. Sipendi hiyo tabia Ray. Haya basi, yaishe. Dennis akawaangalia na kumwambia HELLEN, sawa, nakupa huo muda, nategemea utanipa jibu zuri. Kwa sasa ngoja niende. Kisha Dennis akaondoka zake mule ndani, alibaki Ray na HELLEN, ambapo Ray alianza kuongea. Ila wanaume jamani, ndio maana huwa nashindwa kuwaelewa wanachotaka kwa mwanamke nini haswa. Wakikataliwa huwa wanakimbilia kusema kuwa pale tulikuwa tunataniana tu. Yani hawa watu Mungu anawaona kwa kweli. Ona kama huyu Dennis, yani leo kajifanya kukataa kabisa, eti yupo alikuwa kwamba anamtania tu, ananitania tu. Lo, ningekubali je? Yani wanaume washanishinda tabia kwa kweli. Atajijua mwenyewe, cha muhimu kashaninunulia pochi. HELLEN na Ray walicheka na kuendelea na mambo mengine kwa muda ule. Msikilizaji, kumbuka hii ni episodi ya 3 katika simulizi inayomhusu mwanaume wa Dar, jinsi alivyolikamata penzi la mrembo HELLEN ndani ya penzi la mwanaume wa Dar. Hii ni sehemu ya 3. Tukutane katika sehemu ya 4 ili tuweze kufahamu kitu gani ambacho kimejiri. Ni kuombe kitu kimoja tu kwamba subscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu kila inapoitwa leo. Mimi ni msimulizi wako Emmanuel Chilimo. Tukutane katika sehemu ya 4 tufahamu kwamba HELLEN atampa jibu gani huyu Dennis. Na je, vipi kuhusiana na Baraka na Junior ambao ni wanaume wa Dar? Mwisho wa haya yote ni kitu gani? Tuendelee kuifuatilia hii simulizi, lakini bila kusahau kusubscribe, kulike, kushare kwa marafiki na wasiliana nami kupitia simu namba, anza na alama kujumlisha 255 657 2031 46. Asante sana kwa watu wangu nguvu wote ambao mnafuatilia simulizi zangu na kuona mrembo Irene toka hapo chuo kikuu cha Sauti Mwanza. Lakini Zena Athumani mama yangu kabisa, na kupenda na kupenda na kupenda, kutoka pale Italia. Marekani yuko dada yangu mzuri mzuri. Wote nawapenda sana. Irene, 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 salamu zako hizi, nakupenda sana. Karibu ufuatilie sehemu ya 4, simulizi HELLEN ndani ya penzi la mwanaume wa Dar. Karibu.